Today we have a guest from Cameroon. What's your name?
My name is Sonki Berta.
What's the purpose of your journey here, Tanzania?
Okay, the purpose of my journey is to come and meet my collaborator with Millennium, meet our head office, and to learn about Millennium, to learn much about Millennium. Yes.
How long will you be here in Tanzania?
Probably 5 days I'll be in Tanzania.
What are the position do you have in the Millennium ecosystem?
I'm an international representative from Cameroon, ambassador with Millennium Technology System.
Can you explain more about Millennium ecosystem?
Yeah, Millennium Ecosystem is a project, and it's an outstanding project compared to other projects. Reason being that Millennium Ecosystem is to create its branches worldwide in schools, university, in a legal manner. Yeah, as to keep awareness for the citizen to know much about blockchain.
Can you advise other people who are not involved in blockchain generally?
Yes, I can advise because we are living in the crypto world, so we can't do without crypto. Millennium is just one of the crypto that we need to pick up and learn much about it because the future is bright with Millennium. We need a blockchain knowledge. So it's very essential because we can't run away from it. Yeah, there's nothing we can do without the blockchain.
How do you see the weather of Tanzania?
I love the weather, it's cool, neither hot or cold, so it's just average. Not
Comparing to Cameroon, yeah.
Cameroon, not different from Cameroon.
Wow, so hot here.
Yeah. No, I feel comfortable because I'm already used to that.
All right.
Yes.
Thank you. You're welcome.
Thank you, sir.
Millennium to the world. Millennium to the world. What are we here for? We are here for our great ambassador from Cameroon.
Naam, wakati tumempokea mgeni kutoka Cameroon, la sasa tunakutana na baadhi ya wadau ambao wamekuja kwa ajili ya mapokezi makubwa hapa airport. Tunaye mtumishi wa Bwana hapa, pengine atakwenda kujitambulisha kwa majina na yuko hapa kwa nini, pengine na yeye ni nani katika Millennium Ecosystem.
Yeah.
Habari mzee?
Salama salama.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Naam, tukufahamu kwa majina.
Mi naitwa Balozi Dr. Richard Godwin, ni mtumishi wa Mungu pia. Yes. Tumekuja hapa kwanza kumpokea mgeni wetu kama ambavyo tumeona sote, ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa Millennium Ecosystem kutoka Cameroon. Kwa hiyo mimi pia kwa sababu ni mdau na mwekezaji kwenye hii system ya Millennium, nikaona ni bora nikaja kuhudhuria jambo hili kwa sababu ni muhimu tunapopokea wadau na wawekezaji wengine kutoka nje ya nchi. Zamani Tanzania tulikuwa tumezoea kuwekeza sana, lakini kwenye system ambazo zimeanzishwa na wenzetu. Lakini sasa hivi tunajivunia kitu cha kwetu kimeanzishwa na vijana wa Kitanzania na tunaona jinsi system ambavyo inakwenda vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana tukakikubali kitu cha kwetu. Yeah.
Ujio huu wa ndugu ama mgeni kutoka Cameroon kwa Millennium Ecosystem inapata nini?
Yes. Kwanza Millennium inatanuka kwa sababu ni vizuri wageni wakija kufanya kitu cha Kitanzania. Watanzania tumezoea kuwa shamba la bibi, wenzetu wanatuletea vya kwao, sisi tunafanya vya kwao, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Kwa kama Watanzania hawajaanza kuona kwamba kuna fursa ndani ya Millennium Ecosystem, muda wao wa kutazama fursa ni sasa. Kwa ujio huyu mgeni kwetu sisi inatupa mileage, inafungua kampuni hii ama inafungua mradi huu wa Millennium Ecosystem kwenye nchi zingine, kwa sababu huyu ni mdau kutoka Cameroon, amekuja kujifunza kuhusu mradi wa Millennium ndani ya nchi yetu. Kwa hata atakapotoka inaipa mileage biashara yetu. Kwa hiyo ni jambo muhimu na kubwa sana kwa vijana wa Kitanzania.
Naam.
Yes.
Pengine sasa nguvu ambayo mnahakikisha kuitumia kuitanua Millennium Ecosystem kwa hapa kuanza nyumbani kwa Tanzania, mna plani kufanya kitu gani pengine kuikuza ili ieleweke zaidi, hata ijapofika mataifa basi kute Tanzania tayari imekwisha kusambaa na watu wengi wamefahamu?
Okay, kwanza kitu cha kwanza ambacho tunakifanya ndio hiki hapa. Wewe umekuja kwangu unaniuliza nini hiki. Nina imani Wave TV ina wadau wengi na watazamaji wengi sana. Kwa hiyo wadau wote wanaotazama Wave TV wanapata kujua.
Kwa hiyo tunaitangaza Millennium System kama hivi, kuwa na ninyi waandishi wa habari mliobobea kutangaza habari za nchi yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa vyombo vya habari pia vikatangaza vitu vya kwetu wenyewe kutokea hapa hapa nyumbani. Watanzania tumekuwa tunadharaulika, lakini tunatumia nguvu kubwa sasa kuitangaza kampuni ya Millennium Ecosystem ili iweze kuwafikia wadau wengi ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwanza tunaanza na vyombo vya habari, pili tumeshaiomba serikali. Serikali itupokee, itusikilize, ituone, itusaidie kutupatia mawazo na hata itusaidie pia kutupatia mileage kwa wao wenyewe pia. Wabunge wanaweza wakaamua kufanya, mawaziri wanaweza wakaamua kuwekeza na wakaona jinsi ambavyo biashara itawanufaisha wao wenyewe.
Naam.
Naam.
Yeah, yuko mtu ambaye anatizama sasa hivi tumezungumzia Millennium Ecosystem, pengine hajafahamu ndani ya Millennium Ecosystem ina deal na nini.
I say bwana, Millennium Ecosystem kwanza ni platform ina vitu vingi ndani. Millennium Ecosystem kwanza ina coin ya kwake yenyewe, Millennium Coin. Hii coin Januari mpaka tarehe 16 hapa itaingia kuuzwa 0.5. Ni kitu ambacho kwa Tanzania ni mara ya kwanza, haijawahi tokea. Na watu wakati wanaanza kujiunga kwenye Millennium walipewa bure hizi coin. Yes. Kwa kwanza Millennium Ecosystem ina coin yake yenyewe. Lakini pili, Millennium Ecosystem ina platform ya kuuza NFT. Millennium NFT platform. Yes, unaweza kuleta NFT yako na ukaiuza ndani ya Millennium Ecosystem. Lakini pia sasa hivi Millennium Ecosystem imeanzisha club. Kwa kuna Millennium Club ndani ya Millennium Ecosystem. Haitoshi, bado kwa Tanzania hapa Millennium Ecosystem ndio itakuwa platform ya kwanza kuanzisha Millennium City. Kigamboni pale kuna ardhi kubwa ya Millennium ambayo sasa tunakata viwanja na Watanzania wote ambao wamefanya biashara ya cryptocurrency au blockchain technology, tuje tukae pamoja, tujenge nyumba zetu, na unaruhusiwa kulipa hivyo viwanja kwa kutumia cryptocurrency. Yes, kwa hiyo ndani ya Millennium Ecosystem kuna mambo mengi. Tafadhali njoo Millennium Ecosystem ujifunze. Ni kitu kikubwa na kitaleta manufaa makubwa sana kwa Watanzania. Naam.
Sasa kwa kumalizia kabisa, wito wako ni upi kwa Watanzania sasa ambao pengine hawajajihusisha na wala kujiingiza katika hii biashara ya cryptocurrency general, lakini pia kwa kampuni mama ambayo ni Millennium Ecosystem?
Kwanza Watanzania lazima wajue ya kwamba dunia imebadilika. Usipojua kwamba dunia imebadilika, utaendelea kuwa Mtanzania yule yule wa kutunza shilingi ambazo mwisho wa siku haziwezi kukusaidia. Dunia imebadilika kwamba sasa mfumo mzima wa teknolojia umehamia kwenye blockchain. Sasa hivi kuna blockchain classes. Wanafunzi wa kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, mifumo yao yote ya elimu imeingizwa kwenye system za blockchain. Yes. Kwa hiyo Watanzania naomba wajue ya kwamba mfumo wa maendeleo ya dunia umebadilika. Kwa hiyo ni lazima waamue kujifunza hiyo teknolojia. Na uzuri ni kwamba Tanzania tunao vijana, tunao watu hapa wamesoma huu mfumo, wana uwezo wa kusuka mfumo ambao hauwezi hakiwa, hauwezi ibiwa, hauwezi ingiliwa kwa namna yoyote ya kiteknolojia. Kwa hiyo Watanzania waamke, waanze kujali vitu vya kwao. Tumeshapigwa sana katika nchi yetu. Watu wameleta biashara kutoka nje ya nchi ambazo tuliaminishwa ni za kweli. Mwisho wa siku zikaondoka na pesa zetu nyingi sana. Sasa tuna kitu cha kwetu, tuna watoto wa kwetu, vijana wa kwetu. Pesa wakituibia tunawakamata, wako hapa hapa. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, hakuna kuibiwa, haiwezekani.
Na which naamini hakuna kuibiwa. Yeah.
Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, niwaombe wa Tanzania, hasa serikali.
Yes.
Kilio changu bado kiko kwa serikali. Serikali ipokee mfumo huu, isipokee mifumo kutoka nje. Vijana wetu wako hapa hapa, wanaweza wakafuma mfumo wa blockchain kwa serikali, inawezekana. Kwa serikali itupokee, itusikilize, itusaidie kutunadi haya mambo yanawezekana. Kwa vijana wa Kitanzania, karibuni kwenye system yetu mama kabisa katika nchi yetu inaitwa Millennium Ecosystem, na wote mtafurahia.
We are Millennium. We are family. We do everything for Millennium.
Wakati tumemaliza kumpokea mgeni wetu kutoka Cameroon, mgeni kabisa ambaye ni maalum, tumemsubiri amekwisha kuwadia, lakini tunao baadhi ya wenyeji ambao wao ndio wanahusika katika mapokezi haya leo. Pengine ni kwa sababu ipi Mkamerun ameingia hapa nchini kwetu Tanzania, atakwenda kutufahamisha na mambo mengi zaidi ya hapa. Habari yako?
Salama.
Naam. Tufahamu kwa majina.
Naitwa Leonard Wenceslaus. Yes, ni Communication Officer Millennium Ecosystem, lakini pia ni Senior Manager kwa sasa.
Okay. Kwa hapa leo kuna nini ambacho kimekuwa zaidi katika mapokezi haya?
Kwa sasa tuko na mgeni wetu kutokea Cameroon. Tumekuja rasmi saa 10 hii usiku, I don't know ni alfajiri, kumpokea mgeni kutokea Cameroon ambaye ni ambassador wetu. Amekuja kwa ajili ya special training ambayo ni specifically kwa ajili ya kuijua Millennium Ecosystem kwa undani zaidi, lakini pia amekuja kwa ajili ya tour kutembelea ofisi za Millennium Ecosystem na training ambayo itachukua siku 5, ambayo pia ni business training, not only kupata kuijua Millennium kwa ndani, lakini pia kuifahamu kibiashara zaidi, kwa sababu huyu ni ambassador ambaye anaiwakilisha Millennium Ecosystem kimataifa kwa nchi ya Cameroon.
Okay.
Naam.
Maanake ni kwamba inaanza kutanuka Millennium sasa kutoka hapa kwetu Tanzania kuelekea nchi za nje, sio?
Yes, tumempokea mgeni kutokea Cameroon, lakini tuna expect ndani ya muda mfupi kuanzia sasa tutampokea mgeni kutokea Nigeria ambaye ni ambassador pia wa Millennium Ecosystem. Tunategemea kupokea ambassador kutokea South Africa. Na hizi nchi ambazo nakutajia ni tayari ambazo tumesha establish tayari ofisi zetu. Sio kwamba ni watu ni wageni tunao. Cameroon kuna ofisi zetu, South Africa, tuna process Nigeria, tuna process Namibia, tunategemea mgeni kutokea Botswana, ambao hao wote ni product ya Millennium Ecosystem na ni wazawa wa hizo nchi, sio wa Tanzania, ni wazawa wa hizo nchi na wanafanya kazi kwa niaba ya Millennium Ecosystem ambayo headquarters zake ni Tanzania. Wanafanya kazi kwenye mataifa yao wakiziwakilisha Millennium kama wafanyakazi wa Millennium. Naam.
Kwa yule ambaye anasikia Millennium Ecosystem na haelewi ni nini, ina deal na nini, pengine unaweza kumsaidia.
Naam, Millennium Ecosystem ni kampuni ya Kitanzania ambayo imeanzishwa hapa hapa Tanzania kwa makusudi mazima ya kuendeleza mifumo ya blockchain technology ambayo yenyewe kama yenyewe imejenga mifumo yake ya blockchain technology, lakini pia inawaendeleza wale ambao ni wabunifu na ambao wamefanya innovations mbalimbali kwenye nyanja nzima au sekta nzima ya blockchain technology. Lakini pia inafanya kazi sambamba na wadau wengine wakiwemo wadau wa biashara binafsi, makampuni binafsi, serikali pamoja na mataifa mengine na makampuni mengine kwa ajili ya kufanya maendeleo ya teknolojia ya blockchain, hasa hasa kuiendeleza na kufanya application yake iwe adapted kwa mataifa yote na kwa system zote ikiwemo miundombinu ya serikali. Tukizungumza leo unavyozungumza na wewe, tayari tumejenga mfumo ambao unasaidia kufanya process nzima ya ticketing kwa ajili ya kutunza data, taarifa zote na kuprocess ticket ya msafiri wa aina yoyote ile, awe ni wa bus, wa ndege, wa daladala au ticket ya kuingia kwenye show au uwanjani ambayo inatumia QR code ambayo ni blockchain. Kwa hiyo you can see the way ambavyo tuna miundombinu ambayo ina support matumizi ya kila siku. Yes, that's Millennium Ecosystem.
Okay. Watanzania wengi wanatamani kusikia manufaa ya mtu mmoja mmoja ambaye anaweza kayapata kutokana na blockchain technology generally, lakini pia kwa kuanza na Millennium Ecosystem ambayo ndiye mama kwa hapa Tanzania.
Naam, kwa Watanzania kwanza ni waite wawekezaji. Kuna fursa ya uwekezaji ndani ya Millennium Ecosystem. Unaweza ukawekeza kwa malengo ya muda mrefu. Na fursa za uwekezaji ziko open, ni nyingi. Ukifika ofisini au ukitu contact kupitia social media zetu utapata details zote ni namna gani unaweza kufanya uwekezaji kwa wale ambao wanatamani kufanya uwekezaji mkubwa na wale wanaotamani kufanya uwekezaji mdogo mdogo. Lakini manufaa mengine ambayo ndani ya Millennium Ecosystem, Millennium Ecosystem ni ecosystem, manake ni community, iko na vitu vingi ndani yake. Ina miradi zaidi ya 10, na moja kati ya mradi ambao ni mradi mama ni mradi ambao unaitwa Millennium NFT Marketplace. Huu ni mradi ambao unaonufaisha watu wote, wa Tanzania wote na dunia nzima, kwa sababu hauna restrictions za matumizi, na mradi huu unasaidia mauzo ya NFTs kwa wale wanaotaka kufanya exchange, kununua na kuuza NFTs, lakini kuview profile au kuitembelea profile ya muhusika. Na hizi NFT hasa hasa zinawatarget watu wa sanaa. Kwa hiyo huu ni wito wangu Kwa manufaa ya Watanzania, ni wito wangu kwa wanasanaa wote kuanzia muziki, sanaa ya uchoraji, waimbaji, waigizaji, wana michezo kwa sababu kucheza ni sanaa pia, wana nafasi yao ndani ya Millennium NFT Marketplace. Kwa hiyo nafasi ya kunufaika kwa manufaa ya mtu binafsi ipo kubwa, fursa ni nyingi. Napotaja miradi 10 siwezi kuielezea yote hapa sasa hivi airport, lakini tuko na miradi ambayo inamnufaisha kila mtu kwa nafasi yake mmoja mmoja, lakini pia tuna miradi ambayo inawanufaisha watu kwa maana ya community. Kwa hiyo niwakaribishe wafike ofisini au watembelee social media zetu waweze kupata products zetu.
Naam.
Naam.
Pengine sasa Watanzania wanajiuliza kwamba katika Millennium Ecosystem iko swala la cryptocurrency, na pengine wanawezaje sasa kuanza kujiunga, pengine mtu mmoja mmoja ambaye anatamani sasa kuwafuata kwa ajili ya kuanza biashara hii au mfumo huu kuingia
Cha kwanza kabisa kitu ambacho tunakiprovide katika miradi yetu 10 ni Millennium Academy. Yes, unapozungumzia cryptocurrency, cryptocurrency ni very wide. Cryptocurrency imekuwepo tangu mwaka 2008. Ni very wide. Of course ndani ya Millennium Ecosystem tuna mradi wa cryptocurrencies, tuna coin yetu ambayo ni Mlx na hiyo coin ipo inafanya vizuri huko sokoni. Lakini ili uweze kuwekeza kwenye coin, ili uweze kuwekeza kwenye cryptocurrencies you need knowledge. Kwa hiyo tumeamua kujenga mradi ambao ni academy ambao una provide knowledge, ambao kwa sasa ninavyozungumza na wewe umeanza michakato ya kuanzisha academy mbalimbali ambazo ni both offline na online, ambao unafanyika physical na zingine nafanya training katika Zoom na online, ambako lengo ni kutoa knowledge about blockchain technology na cryptocurrencies kwa ujumla. Ikumbukwe kwamba blockchain technology sio cryptocurrencies. Cryptocurrencies ipo, ni product mojawapo katika blockchain technology, ipo ndani ya blockchain.
iliyopo ndani ya
Kwa wale wenye dhana potofu kwamba mimi I don't want to deal with cryptocurrencies, yes, you can deal with blockchain technology. You don't deal with the cryptocurrencies na unaweza uka survive vizuri bila kuhusisha crypto kabisa. Na hii inaondosha mkanganyiko kwenye vichwa vya watu. Kumekuwa na wimbi la scammers, kumekuwa na wimbi la utapeli mkubwa sana ambao wanatumia mgongo wa blockchain technology, wengine wanatumia mgongo wa cryptocurrencies kuwatapeli watu. Wengine wameenda far hadi kwenye forex trading huko, lakini kimsingi ni kwamba wanakosa elimu. Kwa hiyo moja kati ya kitu kimoja ambacho tumekiprovide Millennium Ecosystem ni academy ambayo inatoa knowledge kwa watu kujua hasa nini maana ya cryptocurrencies, hasa nini maana ya blockchain technology, nini maana ya NFTs, metaverse na vingine vingi. Ndio maana tumeanza hasa hasa na academy ili kutoa knowledge.
Okay.
Naam.
Kwa kumaliza kabisa, sekunde 30, wito wako ni upi kwa serikali pamoja na wananchi wake kwa hapa Tanzania pengine na hata katika Africa yote?
Asante. Swali lako ni zuri sana. Naomba nianze na serikali. Serikali ina nafasi kubwa sana ya kuifanya jamii ielewe nini hasa maana ya blockchain technology. Na nafasi hiyo inayo kwa kutumia wadau kama sisi ambao tayari tumeshaanza process, tupo zaidi ya miaka 2 tukijenga mifumo. Leo tumekuja public, tumetangaza mifumo yetu. Kwa tunaiita serikali inapotaka kufanya engagement ya haya maswala ituhusishe sisi na tukae meza moja, tuishauri ni wapi waanzie, ni kitu gani sahihi cha kufanya na ni taarifa gani iende kwa umma ili kutoupotosha umma, lakini pia kusaidia umma wa Tanzania kubenefit au kunufaika kwa manufaa mapana ya nchi nzima kwa ajili katika hii miundombinu ya blockchain technology kwa serikali. Lakini kwa wadau binafsi tunakaribisha nafasi, kuna fursa nyingi za uwekezaji ndani ya blockchain technology. Sio lazima uwekezaji wako utunufaishe sisi. Uwekezaji wako unaweza kuwa unanufaisha Watanzania wengi kwa ujumla, lakini as long as unahusisha blockchain technology na tayari sisi tuna teknolojia, tayari tuna mifumo, tuna wajuzi na tuna maarifa, basi tuko tayari kuprovide hiyo knowledge. Mimi ninavyoongea na wewe ni kijana mdogo sana, lakini nipo kwenye hii industry kwa miaka almost 4 saizi. Nina experience ya kusoma, nina experience ya sokoni, nina experience ya mtaani. Ninajua nini hasa nini maana na nini impact ya blockchain technology. Kwa hiyo unapokuja kukaa na mimi leo nitakupa kile ambacho unastahili. Leo nitakupa kile ambacho Mtanzania anastahili kukijua. Kwa hiyo na call upon community nzima, ninaita society ya Watanzania, wawekezaji binafsi pamoja na serikali kukaa meza moja na Millennium Ecosystem. Tuwape kile hasa ni nini wawapelekee Watanzania, ni nini hasa wakijenge kwa manufaa mazima ya taifa, hasa hasa katika sekta ya utalii, sanaa na michezo, madini, kilimo pamoja na miundombinu mingine mingi.